Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi?
Shwari kabisa bwana.
Mzima?
Wa afya kabisa.
Uko poa?
Tunashukuru Mungu kwa kweli.
Niambie, pongezi kwanza ndugu yangu.
Naona uko unaniua.
Ah, lazima nkue. Ah, wasi wangu. Ushawahi kuona mtu ndugu yake aache kumuua, lakini nimekuwa afu nimekusifia.
Muhimu kwa sababu leo ni siku ya furaha pia. Ni muhimu kwa kweli.
Nimemwambiaje wifi? Akitoka tu akaenda kwa wale wanaume wenye hela tutamchamba.
Aya, atajuta.
Maana mimi si ndo familia.
Ndio maana nasema atajuta.
Na mimi ndo familia.
Na hivyo mwili ana hivyo.
Na tutampiga.
Atajuta.
Pongezi kwanza ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu.
Okay.
Asante sana, asante sana.
Siku hii ya leo kwako unajisikiaje kwanza?
Najisikia furaha kwa kweli. Yaani najisikia furaha kama unavyojua tumepambana, wewe mwenyewe unajua ndugu yako.
Yes, najua. Tumeanza muda sana.
Nimeanza muda tangia kule unakuja kunisupport kwenye vikao Vikindu. Mpaka leo hii unaona hali hii watu wamekuja kusupport, unajua sio jambo la kawaida. Yaani wewe mwenyewe unaona, nadhani unaona ndugu yangu.
Watu wamejitoa.
Yaani kiukweli washikaji wameniheshimisha. Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Tunashukuru Mungu.
Tuanzie hapa kwanza. Ringo, umeona nini kwa mkeo? Binti mzuri yule. Wanaume wako wengi ambao wanataka wanawake wazuri kama wale. Umeona nini mpaka ukaamua hapa hapa nibaki hapa hapa ndani ya miaka yote 7 hiyo, na ukiona ndani ya miaka 7 umekuja kukiona sasa hivi?
Aha. Mimi bwana kikubwa unajua sawa ya kama unavyosema yeye ni mzuri, lakini kikubwa mimi kilichonivutia zaidi ni uzuri pia, lakini ni heshima na kumcha Mungu. Unajua mtu unaona kabisa huyu ana hofu na Mungu. Ndio maana nikaona hapa ndio nigande. Na mimi pia nimemshukuru Mungu kwa kuniletea yeye, lakini haya mengine sasa tunamwachia Mwenyezi Mungu. Kwa haya yote nadhani mwenyewe anayaona mume wake alivyopambana, washikaji walivyopambana. Kama yeye ataenda tofauti sasa ni yeye, huwezi kumkataza. Lakini kwa moyo wake ninavyomuona tunavyoishi ni mtu mwenye upendo wa hali ya juu. Lakini ukirudi nyuma yeye ni binadamu, binadamu huwa wanabadilika wakati mwingine. Kwa hiyo huwezi kumzuia, lakini kikubwa ninachomsisitiza kuwa awe na moyo huo huo. Kwa sababu ana mtoto, umeelewa sijui, tuna mtoto tayari. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo kama yakitokea matatizo matatizo bado ataendelea pia kumsumbua mtoto wake. Sababu hawezi kwenda mtoto akapendwa kama mimi ninavyompenda na baba mwingine. Kwa hiyo still kama mimi nimeweka imani kwake. Umeelewa? Kwa hiyo sasa yeye binadamu hatujui na yeye moyo wake. Lakini mimi nampenda na yeye ameonyesha ananipenda. Na
Nakumbuka mara mwisho nilivyokuuliza kuhusiana na swala la mkeo, tulizungumza, ilikuwa kikao cha kwanza. Nikakwambia Ringo, mkeo ni Muislamu, wewe ni Mkristo. Nani anamfuata mwenzio? Ukasema pengine mimi nikaenda. Imekuwaje? Tunaona mkeo kaingia kanisani, amebadilisha dini na amekubali kuolewa na wewe.
ya kikubwa ni kuambizana ukweli. Kwa mimi nilijaribu kumwambia Mungu tunayemwabudu sisi ndio Mungu huyo huyo mnaomwabudu nyie. Umeelewa? Ukija kuangalia manabii wote waliokuja duniani wamekuja kumwabudu Mungu huyo huyo wanaomwabudu wenzetu Waislamu na Wakristo, ndio Mungu huyo huyo mmoja. Umeelewa? Wakija, alivyokuja Yesu alisema kabisa, Bwana mimi nimekuja nimekuja kwa watu waliopotea. Umeelewa sijui? Na alivyokuja Mtume Muhammad alikuja kutangaza Uislamu, maana yake ni kunyenyekea, si ndio? Kwa ina maana watu wamnyenyekee Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utakuta manabii wote wamekuja kutufundisha tumwabudu Mungu wa kweli. Umeelewa? Kwa hiyo Mungu ni mmoja, kikubwa ni matendo yako mema. Unatendaje matendo mema? Kwa hiyo Mungu anapenda binadamu wake atende matendo mema. Kwa hiyo nikamwambia kama yeye ni kufuate nifanye, lakini mimi bado still ni mwanaume, lazima yeye awe mimi chini yangu. Lakini nimemwambia sawa, umebadilisha, lakini bado still kama unapenda imani yako endelea nayo, siwezi kukataza. Mimi mwenyewe naipenda dini ya Kiislamu, naipenda dini ya Kikristo. Mungu ndio huyo mmoja. Naam.
Pengine haikuwa na shida labda kwenye process za wazazi kukubaliana na swala la mtoto wao kuingia kanisani na nini?
Kwa kawaida shida lazima iwepo. Shida lazima iwepo. Kwa hata wao pia walitamani mimi niwe hivyo. Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku nyinyi ndio mmependana. Kwa hiyo nyinyi ndio mtatengeneza wenyewe mtakuwa mnaishi kwa staili gani.
Hapo nimekuelewa.
Na
Na natamani kufahamu kitu kimoja. Kuna baadhi ya watu pia watakuwa wanajiuliza imekuwaje mkeo kabaki kwenye jina lake lile le Zainab, anaitwa Zainab Zaituni, Zakia, yes, Zakia. Kabaki kwenye Zakia na sio jina la Kikristo.
Watu wakibadilishaga dini huwa wanapewa na majina. Kwa nini mkeo kabaki kwenye jina lake lile lile?
Mimi nasema ni kawaida, unajua majina hayaharibu kitu. Umeelewa? Wapo wanajiita watu majina ya ajabu tu, mtu anaamua. Unajua simuona siku hizi watu wanaishi kwa staili kama za kizungu, utakuta mtu anamuita mtoto wake jina lolote lile. Umeelewa sijui? Kama Madebe sikajibadilisha jina lake, sasa hivi anajiita Nabii Mswahili. Umeshaelewa? Kwa hiyo jina aliharibu kusema hili la imani fulani. Haya majina yote ya kizungu, kuna majina mengine ya Kiarabu kama Zakia ni jina la Kiarabu huko. Kwa hiyo ili Jacob, haya majina ni majina ya kizungu tu huko. Lakini ukifuata uasilia wetu utakuta wewe unaitwa kama mimi naitwa Mkweche. Hiyo ndo asili yangu. Kwa hiyo kama ningeamua kujiita ningeita Mkweche, lakini haya majina mengine yote haya ni majina ya watu ya Uarabuni huko, majina ya Ulaya huko.
Ringo, mimi nataka tulielezee hili swala ambalo tuliliona pale limezungumziwa sana mpaka Pili akawa anataka mani kulia kutokana na hili swala. Alikuwa anasema bibi harusi aligoma kabisa kuja kanisani kufunga ndoa, lakini yeye ndo aliyekaa naye chini akazungumza naye. Pengine sababu ilikuwa nini? Labda wewe mumewe unafahamu.
Aligoma kwa leo au kwa lini?
Leo hii alipokuwa saluni kule
Sasa labda tumuulize mwenyewe kwa sababu mimi sijakuwepo.
tumemuuliza,
Lakini sijajua labda kwa maana gani, sijajua, lakini mimi nitakaa naye nitamuuliza.
na pengine wewe unahisi aligoma kwa sababu gani?
Mimi na sidhani kama aligoma, sina uhakika. Umeona, kwa sababu labda walichelewa leo kanisani, labda walikuwa wanatafuta tu visingizio. Kwa sababu kama angegoma leo pale. Nadhani mchungaji umeona kwenye viapo ameuliza zaidi ya mara tatu na amejibu vile vile. Kama ina maana kugoma angegoma pale.
Pengine labda mlikuwa mna misunderstanding zimetokea
Hapana, hapana. Kwa sababu kama unavyojua kwa kawaida bibi harusi kabla ya kuonana hiyo siku mnakuwa muonani, yeye anakuwa yuko sehemu yake na sisi tunakuwa huko saluni yetu. Mnakuja kuonana moja kwa moja kanisani.
kanisani usiku.
Wewe kwa gauni hilo anakataje kuolewa wewe?
Kwa gauni hilo alovaa hawezi kukataa kuolewa.
Au kwa suti kama hizi?
Ringo, nakumbuka tuliambiwa ulienda chooni zaidi ya mara tatu ndugu yangu.
Baada ya kuchelewa kiukweli, unajua mimi namheshimu sana baba yangu mchungaji. Baba yetu wa Kiroma Sanja Emmanuel Mgaya. Kiukweli nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu namheshimu sana. Kwa hiyo nilivyoona vile nikawa nashtuka, yani naona kiukweli kama namkela. Kwa hiyo ndio maana lile tumbo likawa limenichefuka pale, lakini sio kama nilikuwa na wasiwasi, ila wasiwasi wangu nilikuwa naona kama namkela mtumishi wa Mungu.
Nakumbuka wakati tunafanya interview na kaka yetu kipenzi Tini White. Tini aliniambiaje? Akawa anasema kuna mtu kama anataka kuja kunaniliu kupinga hii ndoa. Tukajiuliza ni nani tena huyu Ringo? Ringo, labda kulikuwa kuna kimada pembeni tusomjua.
Yaani
Kulikuwa kuna kimada pembeni ambaye hatumjui, pengine alitaka kuja kupinga hii ndoa ya siku hii ya leo.
kwani tena yeye alisemaje?
Alisema Tini hivyo.
Alisemaje?
Mpaka Gladi akasema atakaye kuja kupinga hii ndoa tampiga, sitomwacha hivi.
Yote yanawezekana, lakini kwa sababu mimi sio malaika, ni binadamu. Sasa mimi pia si nilishaishi na mtu. Kwa hiyo labda walikuwa wanazungumzia labda hivyo, labda pengine walimuona labda na hivyo, lakini sidhani. Sidhani kwa sababu tangia tumeanza matangazo ya ndoa mtu kwa nini asije?
Sawa sawa. Kwa maana hiyo hakuna mtu ambaye alitakiwa kuja kupinga, ila tu ni vile walikuwa wana wasiwasi.
Hakuna, mimi mtoto wa watu na tabia nzuri, wewe unajua.
Na kujua pengine unahisi kwa nini walikuwa na wasiwasi wa kusema kuna mtu labda pengine anaweza akatokea akaja kupinga hii ndoa.
Wewe si unajua rafiki zangu wanapenda kunitania, hamna shida yoyote ile.
Baada ya hii ndoa, Ringo, wewe unajifunza nini? Kwa sababu wewe ni mchekeshaji lakini pia una mke mzuri. Kuna baadhi ya watu wao na wake zao wanashindwa kutulia kwenye ndoa, wengi wake wanawake wanatoka nje ya ndoa. Pengine wewe tusitegemee kuona vitu kama hivyo, na pia unajipangaje? Kwa sababu ndoa ni maisha mengine, even though ulishawahi kuishi na mkeo zaidi ya mara miaka miwili ama mitatu ndani bila kuwa na ndoa.
Mimi kifupi mimi niseme kama nilivyokujibu hapo awali. Kwa unajua haya mambo unajua yanakuja automatically. Umeelewa eh? Yaani haya yanakuja kama chafya tu, matukio haya kama mmegombana, mmefanya nini, umeelewa sijui eh? Inatokea, lakini mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu atusaidie lisitokee jambo kama hilo. Kwa kweli Mwenyezi Mungu atusaidie sana sana sana. Atusaidie sana. Kwa sababu mimi naamini hili jambo Mungu ndo amelipanga tuwe hapa. Mimi moyo wangu uko safi, nampenda sana mwenzangu, naamini na yeye yuko hivyo, lakini binadamu tunabadilika. Inaweza kawa mimi kawa yeye, lakini ndio maana tunamuomba Mungu na kumshirikisha lisitokee jambo hilo. Hii Mungu ameibariki sana, na ndio maana umeona kuna vitu Vimetokea automatically mpaka vimekaa sawa kama unavyoona hivi leo. Mimi sikutegemea kwa hivyo, ni baraka za Mwenyezi Mungu. Naam.
Natamani kufahamu ndugu zake pia wamefika hapa.
Wapo wameingia hapa Costa zima.
Kwa hiyo ijapokuwa hawakupenda binti yao kubadilisha dini, lakini wamehudhuria kwenye harusi.
Walikubali, hawana shida. Hawana shida. Bado unajua hata wewe kama mtoto kama Muislamu, umeona kwa mara ya kwanza lazima kidogo ulitamani labda naye mtu akija yeye ndio hivyo. Lakini sometime, lakini Mungu wakati mwingine anapanga. Mimi ningesema kama Mungu kweli anachukia watu wasioana imani tofauti, kwa nini kanikutanisha na huyu? Ndio mimi nasemaga Mungu ni mmoja tu. Kwa sababu mimi sio kiongozi, sio nini, lakini kwa natamanigi kama ingetokea. Yaani kama watu wanapendana Mkristo na Muislamu, hata wabaki mtu na dini yake wachague wenyewe wakafunge msikitini au kanisani.
Kwa maana hiyo unaweza kumruhusu mkeo akaenda kuswali msikitini kama kawaida. Unaweza kumruhusu mkeo kwenda kuswali msikitini kama kawaida.
Kama anapenda Mungu mmoja.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wamepata kusupport kwenye hii harusi yako.
Nawapenda sana, Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa ila na deni kwao. Kwa nawashukuru wote, na washukuru na ninyi waandishi wa habari wote.
Asante.